قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، بعد.
هدي.
Ndugu Islam, tunaendelea na fatawa za Sheikh wetu Al-Allama Al-Khalili Al-Mufassir azahu Allah Ta'ala. Na muulizaji anauliza kuhusu mtu ambaye kwamba amekodi hija au amekodisha hija, sio amekodi, amekodisha hija, kwa maana kwamba yeye ndo katoa pesa kumpa mtu ili mtu huyo amfanyie yeye hija. Sasa mtu huyo ambaye kwamba amekodi hija, yani ametoa pesa ili afanywe hija, kaikodi hija hii kutoka kwa mtu ambaye kwamba yuko Maka au yuko Madina, ili amfanyie hija mtu katika watu wake ambao kwamba ameshakufa, na kafanya hivyo kwa sababu lengo lake ni kupunguza gharama, na hayo yote ni kwa sababu hali yake yule mtu si nzuri, hali yake ya kipesa. Je, kuna tofauti hapa ikiwa mtu huyu ambaye kwamba anafanywa hija hali yake ni nzuri ya kipesa na ikiwa hali yake si nzuri, kuna tofauti? Nafikiri swali limefahamika kwamba wewe umekwenda zako mpaka Maka unakwenda kufanya hija, ukifika Maka kule au Madina ukatafuta mtu wa kule ukaambia, bwana, mfanyie hija maiti wangu kwa pesa zangu hizi. Lengo lako ni kwamba lau ulimkodi mtu huyo kutoka nchi ulio, kama ni Omani au Tanzania au Marekani, gharama zingelikuwa kubwa, wakati kutoka pale gharama ni ndogo. Jawabu ni kwamba innamal a'malu binniyati wa likulli imri'in ma nawa, hakika ya matendo ni kwa mujibu wa nia, na kila mtu atapata kile ambacho kwamba amekinuilia. Kwa hivyo atakayefanya hivyo kwa sababu hali yake ni nzito ya kipesa, hana uwezo, na yeye ananuia katika moyo wake jambo ambalo kwamba ni bora zaidi, yaani lau kwamba alikuwa ni mwenye uwezo angefanya kile ambacho kwamba ni bora zaidi, angemkodi mtu kutoka kule mji wa yule maiti ili na malipo yakawa makubwa. Nia yake lao kama ilikuwa ni hiyo, basi Mwenyezi Mungu atamlipa hiyo nia yake, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Swali: je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba ametaka kumkodi mtu amfanyie hija? Je, inafaa kumkodi mtu ambaye kwamba anadaiwa madeni ya riba ya benki? Yani wewe unataka kufanya hija, kufanyiwa hija, kama ni yako, kama ni maiti yako tuseme, sawa eh? Lakini mwenye kufanya, anayekufanyia ana madeni ya riba ya benki, vipi na juzuu? Jawabu, yule ambaye kwamba kafunga safari anakwenda kwa Mwenyezi Mungu, basi inatakiwa ni mtu ambaye kwamba amejitakasa kutokana na uchafu wote, na miongoni mwa uchafu huo ni uchafu wa riba, ili iwe kwenda kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amekwenda katika hali nzuri kabisa. Na anatakiwa mtu ambaye kwamba kamwakilisha mtu ili amfanyie haji, amfanyie hija, basi achague mtu mwema mcha Mungu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Swali: mtu kasafiri kwenda hija na alipofika mji wa Madina mtukufu wenye nuru, huko alitafuta mtu akamkodi katika watu ambao kwamba ni wa wakazi wa Saudia, wakazi wa Saudia wenyewe, Akamkodi ili amfanyie hija, hija hiyo amfanyie kwa ajili ya mmoja ya watu wake waliokufa. Je, jambo hilo linafaa? Na ikiwa yule ambaye kwamba kaajiriwa ni kutoka mji wa Maka, yule ambaye kwamba kaajiriwa ikiwa yeye yuko Maka, hayuko Madina, je, inamlazimu kwamba aende Madina ili kufanya ziara ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumzuru Mtume? Jawabu, naam, hilo linafaa, yani kumkodi mtu wewe katika mji wa Maka au Madina, hilo linafaa, hakuna ubaya. Lakini ujira, malipo ya hija hii kwa Mwenyezi Mungu hayatokuwa sawa na malipo yale ya hija ambayo kwamba inafanywa kuanzia katika ule mji ambao kwa yule mtu ambaye kwamba anafanywa hija. Tofauti. Mimi nikimkodi mtu kutoka Tanzania na mimi niko Tanzania, amfanyie hija mtu kutoka Tanzania, haitokuwa sana kumkodi aliyoko Maka kwa sababu takalif, yani gharama zimezidi, kwa hivyo na ujira utazidi vile vile. Walikullin darajatun mimma amilu, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba wote, kila mmoja atapata daraja zake kwa mujibu wa matendo aliyotenda. Aya Qur'an hiyo eh? Na ikiwa ile contract, makubaliano yale juu ya kuifanya ile hija, makubaliano hayo yalikuwa ni kuifanya hija peke yake pasi na kuitaja ziara, hamkuitaja ziara katika makubaliano yenu, basi ina maana ziara haikuingia katika makubaliano. Kwa hivyo mtu huyo halazimiki kwamba lazima ende akafanye ziara Madina. Kinacholazimika yeye ni kwamba afanye hija kama mlivyopatana katika makubaliano yenu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Anauliza muulizaji kuhusu mtu ambaye kwamba kakodi hija. Kakodi huyu, yani yeye kachukua pesa kwa mtu ili aifanye hija. Je, mtu huyu inamlazimu kwamba asali sunna ya kuaga katika nyumba yake, yani nyumba ya yule ambaye kwamba kakodiwa, samahani, nyumba yule ambaye kwamba anatakiwa afanyiwe hija yani, au inamtosha kwamba lazima au inamtosha kwamba lazima, inamtosha kwamba aitekeleze raka mbili hizo zisali katika msikiti wa yule mtu ambaye kwamba ameajiri. Yani mimi nimemwajiri mtu aje anifanyie hija. Je, aje asali kwangu hapa? Asali nyumbani kwake kunatosha au asali msikitini inatosha? Lakini kwanza huyu hapa akatumia neno sunna, na kumbukumbu yangu wallahu tabaraka wa taala alam ni kwamba hii si sunna, ni kama shekhe alivyojibu hapa. Kwanza jawabu shekhe akasema kwamba tustahabu arrakaatani wala tajibani, inapendekezwa tu, ni mapendekezo tu kwamba rakaa mbili zisaliwe wala si wajibu. Nakumbuka niliona katika kitabu, sasa hivi sikumbuki, labda ni kitabu cha shekhe wetu Sheikh Alfani Tiwani, nadhani ni kitabu chake mambo ya hija, akisema kwamba rakaa mbili hizi hazikuthibiti na haitakiwi mtu azisali. Nadhani yeye itakuwa kainukuu kauli hii kwa shekhe wetu Al-Qanubi, nadhani, wallahu tabaraka taala alam. Namuomba Sheikh Alfani ikiwa ananisikia katika klipu hii ajaribu kuweka sawa japo kwa klipu ya dakika 3 au 2. Je, ni kweli kauli hii imo katika kitabu chake au nimesoma katika kitabu cha mtu mwingine? Na je, kainukuu kwa Sheikh Said Qanubi au kainukuu kwa nani yoyote yule katika maulama wetu almu'tabarin, au ni bahthi yake mwenyewe? Wallahu tabaraka wa taala alam. Ikiwa Sheikh ananisikia hapa, naomba kidogo awape watu faida. Lakini ala ayati hal, rakaa hizi kama anavyosema Sheikh Khalili hapa ni kwamba ni mustahabu tu, inapendekezwa, si wajibu. Na tutaona huko mbele kwamba zinasaliwa vipi, kwa sababu ile swala alivyouliza huyu mtu asali wapi, hapa shekhe hakujibu, lakini katika fatwa za mbele huko tutalikuta, tusubirini.
Anauliza mwenye kuuliza kuhusu mwanamke ambaye kwamba umri wake ni mrefu, tena umri wake mkubwa, na anatamani kutekeleza ibada ya hija, lakini ni tabu kwake yeye kwa sababu ya umri wake, hawezi kupanda gari. Je, inafaa yeye kumwajiri mtu ili amtekelezee ibada yake ya hija? Jawabu, hakuna pingamizi juu ya hilo. Yani mtu ambaye kwamba yuko hai hafanyiwi hija ila iwe hawezi kwa sababu ya umri wake, maradhi yake, au hata wameingiza maulama mtu ambaye kwamba kakatiwa tamaa kwa sababu fulani. Kwa mfano mtu kafungwa jela hapati kutoka, na kufungwa kule pengine ni kifungo cha maisha. Kwa hivyo yule maulama anasema pia anaweza kufanyiwa hija vile vile. Swali, mwanamke kaajiri hija, yani kamwajiri mtu amfanyie hija na amfungie Ramadhani na amsomee khitma katika uhai wake, basi watu wakampinga kwamba hilo halijuzu isipokuwa baada ya kufa kwake, na yeye ni mtu ambaye kwamba hawezi kwenda kufanya hija. Je, unasemaje kuhusu hilo? Jawabu, hairuhusiki mtu kumhijia mtu aliyokuwa hai isipokuwa yule ambaye kwamba anafanyiwa hija ikiwa hawezi kufanya hija mwenyewe. Kwa hivyo huyu bibi hapa anaingia katika wale ambao kwamba hawezi kama alivyosema. Kwa hivyo yeye atafanyiwa hija, lakini mwenye kuweza hafanyiwi hata akiwa hana uwezo. Madamu yuko hai anacho vile vile. Ama kufunga basi wakitaka, Sheikh katumia neno falil warithi. Kuna tofauti baina ya Kiarabu kusema li na ala. Li ni ruhusa, ala wajibu na kulazimu. Yeye akatumia neno li. Kwa hivyo wale wenye kurithi kumrithi yule warathi wake wanaweza kumfungia wakitaka, ambaye ile marathi nani mtu wao ambao kwamba hawezi kufunga katika uhai wake, lakini pia haiwalazimu wao kufunga wala haiwalazimu wao kutoa nini, kutoa fidia, kumtolea fidia. Hizi zote ni ibada zake mwenyewe. Kama hawezi basi kasameheka, na wao wanaweza kumfanyia katika mlango wa nini, kufanyia na wema. Ama kusoma Qur'ani ukamsomea mtu basi jambo hilo haitakiwi kwamba mtu achukue wala atoe ujira. Usimpe mtu pesa akusomea Qur'ani, msome mtu wako, wala usimpe pesa, usitoe pesa, wala naye asichukue pesa. Sawa? Na kwa hivyo basi mimi naona kwamba kila mtu asome Qur'ani yeye mwenyewe. Ikiwa hakuweza basi asimuajiri mtu kumsomea Qur'ani. Wallahu a'lam. Swali, je, inajuzu kwa mtu ambaye kwamba anafanya hija na yeye kaajiriwa ili amfanyie hija hiyo mtu mwingine, kwamba akimaliza ibada zote za hija pamoja na kwenda kufanya ziara, je, mtu huyu inamlazimu kwamba atoe sadaka ya pesa? Sadaka hiyo ukiachilia mbali yale mambo ambayo kwamba yamemlazimu katika mambo ya hija. Na je, ikiwa atatoa sadaka hiyo, ujira anakuwa ni wake yeye au ni wa yule ambaye kwamba anamfanyia hija? Jawabu, haimlazimu kutoa sadaka. Yani mimi nimekodi hija, namfanyia mtu hija, kanipa pesa, si lazima kwamba baadaye nitoe sadaka. Na kama nitatoa, Sheikh anasema kwamba ikiwa atatoa basi ujira ni wake. Kwa hivyo kama nitatoa sadaka mimi ujira utakuwa ni wangu mimi, si wa yule ninayemfanyia. Swali, je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kaajiriwa afamfanyie hija mtu ambaye kwamba amekufa, na yule aliyoajiriwa ni katika watu wa Omani, watu wa Omani ndani mikoani huko, yani ndani huko, na mwenye kuajiri atoka Maskati. Sasa je, huyu ambaye kwamba ameajiriwa inamlazimu kwamba asali rakaa mbili, asali rakaa mbili katika nyumba ya yule mtu ambaye kama kamwajiri, au asali katika msikiti tu, yani anapoaga kwenda hija pale popote atakapopata katika msikiti atapopenda?
Na ikiwa inamwajibikia kutekeleza rakaa mbili hizo katika nyumba ya yule aliyeajiri, je, anaweza kusali kabla safari yake ya kwenda hija kwa masiku? Yani mimi nakwenda hija baada ya siku 5 mbele huko, nikaja nikasali leo, au ni lazima asali wakati wa safari, kwamba sasa hivi nataka kusafiri ndio nisali? Jawabu ni kwamba kwanza tunakumbusha huko nyuma kwamba Sheikh kasema kwamba hili si lazima, ni mustahabu tu. Na kama nilivyokuambieni, nimeona kauli nyingine wakisema ulama wengine kwamba haikuthibiti kabisa jambo hili. Lakini kutokuthibiti kwa mtume hakufanya si kwamba jambo hilo halifai kulifanya. Ikiwa cha muhimu ni kwamba ikiwa mtume hakufanya, usiitakidi kwamba ni sunna, kwa sababu sala za sunna, sala kama hizi zinaingia katika jumla ile mtume aliyosema kwamba sala ni khairu maudhu', kwamba sala ni kitu bora. Kwa hivyo anayependa kuikithirisha akithirishe, sali tu wewe sala yote, lakini ikiwa sala hiyo mtume hakuifanya usiite kwamba ni sunna, itakuwa hapo umeleta bidaa. Lakini kusali wakati wote ni kitu kimefunguliwa, isipokuwa katika nyakati ambazo kwamba zimekatazwa. Kwa hivyo jawabu ni kwamba mtu huyu ataanza safari kwa kusali rakaa mbili katika nyumba yake. Yani nyumba ya nani? Nyumba ya yule maiti. Yani maiti yule mtu kamkodi mtu amfanyie kamkodi mtu kwamba amfanyie hija maiti wake. Kwa hivyo nyumba ya yule maiti ndio atakwenda kusali, au katika msikiti ambao kwamba yule maiti ndio alikuwa akitumia mwenyewe kusali. Moja katika mawili. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Na tunaishi hapa kwa leo insha Allah tabaraka wa taala, uhai na uzima, tutaendelea kesho. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
ومقيلا. هدي من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر في.